Uwepo wa mtandao madhubuti wa wanawake ni miongoni mwa mambo yanayoweza kuwainua na kuwaunganisha wanawake barani Afrika na kuwawezesha kufikia malengo yao kama wanajamii, badala ya kutumia mitandao ya kijamii bila ya kuwa na malengo na mafanikio maalum. Hayo yamethibitishwa na ujumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliowasili visiwani Zanzibar kwa lengo la kuendeleza taaluma ya namna ambavyo mwanamke anavyoweza kufanikiwa kupitia mtandao. Katika semina iliyowahusisha pia wanahabari, umetambulishwa mtandao unaokadiriwa kuwafikia wanawake wasiopungua milioni 50 barani Afrika na kuwaunganisha katika mahitaji yao kwa sauti moja. Nimezungumza na washiriki na viongozi wa semina hiyo na haya ndiyo waliochangia nami.
Nimekuwa kwenye hiki kikao kutoa presentation kuhusu financial inclusion and financial literacy ambayo maana yake ni kuhakikisha kwamba watu na hasa wanawake wanaweza kupata huduma za kifedha na pia wanaweza wakapata elimu ya kifedha, kwa sababu ili huu mradi kuhusu milioni 50 za wanawake kuwa kwenye mtandao mmoja hapa huku Afrika ili kubadilishana mawazo na kuweza kuendelea na ujasiriamali wao. Huu mradi ili uweze kufanikiwa ni lazima wanawake waweze kuelewa ni nini ni huduma gani za kifedha ziko sokoni, ikiwemo soko ya hapa Zanzibar au nchi zozote, waweze kujua namna gani wanaweza wakapata hizo huduma za kifedha na waweze kupata elimu pia.
Leo tumekuja hapa siku hii tumekutana na wanahabari waandishi Zanzibar kwa sababu tuna hii mradi unaitwa 50 African Women Speak Networking Platform. Iko na jina refu, lakini yenyewe ni digital platform ya kuwezesha kina mama waongee, wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaongea na wale wa COMESA, Common Market for East Africa, for Southern Africa, na ECOWAS, Economic Community of West African States. Kwa jumla, huu mradi unaleta nini? Nchi 38 pamoja, kwa sababu tumedhaminiwa na nini? Na hela kutoka nini? African Development Bank, na wametupatia kila jumuiya, kwa sababu ni jumuiya tatu sasa zinafanya kazi pamoja. Tumeungana ndio akina mama wale wanafanya biashara, na hatusemi ni kiwango ya chini ama ni ya kati ama ni ya juu. Tunasema wote watu wanafanya biashara, kiwango ya chini, kiwango ya katikati na juu, wapate nini kwa muhimu mtandao, habari zote za biashara, tuseme capital, tunasema mambo ya nini, kujifundisha vizuri skills na capacity building. Halafu wanapata masoko, mambo ya masoko ama markets, connecting markets. Halafu mwishowe wenyewe wana network. Networking means ni kama Facebook, wale wako biashara moja, tuseme kama mimi ni mama anafanya kazi ya nini, ya construction, nakutana na wengine wako nini kwa mtandao wanafanya hiyo nini construction. Kuna wengine wako na nini kwa IT projects. Tunakutana kwa mtandao, nikiwa ninatoka Kenya, Ghana, Madagascar, Mozambique, tunakutana kwa mtandao kwa sababu hii mtandao unaleta watu according to interest. Ukisema interest yako ni biashara yako ya nini, ya IT ama hiyo ya construction ama hiyo ya kuuza, ya import export ya vitu mbalimbali kutoka nchi zingine na unauza kwa mtandao, inaunganisha watu.
Mafunzo haya leo yatasaidia wajasiriamali kwa sababu wajasiriamali wengi wa Zanzibar wanafanya biashara lakini hawajui kitu gani wakifanya. Sasa hii angalau zitawapa mafunzo au tutawapa elimu ya kuwasaidia wajasiriamali namna gani ya kufanya biashara, na pia biashara zao zinakuwa sio kama mtaji, ndio sababu mimi kwa ninavyoona kwa experience yangu, tatizo lao ni hawajui njia gani za kufanya biashara. Sasa zile step za biashara, mtu anafanya tu biashara lakini mwisho wake hajui kitu gani cha kufanya.
Uwepo wa network kama hizi kuna umuhimu katika jamii yetu?
Umuhimu ipo na wingi wanafanya biashara katika mitandao, sio kama hawafanyi, wanafanya biashara katika mitandao, lakini kubwa wanachofanya katika biashara hawajui njia za kupata pesa. Ni kama mfano labda mtu anafanya biashara katika mtandao, anaagiziwa vitu kama vile mtu uko Dar es Salaam, kama fanya wajasiriamali au anafanya sabuni au hivi vipodozi, niletee Dar es Salaam pisi 10 20, anamtumia katika mtandao, anamtumia zile pesa labda kwa boti au wenye nyingine yote, lakini sasa ile pesa yake kuipata yeye ndo tatizo. Mtu kishampelekea biashara kwa yeye amtumie pesa, pesa na kukuta hamtumie. Sasa wingi wao wanakufa nguvu kwa sababu hiyo ya biashara katika mtandao.
Je, kwako wewe mtazamaji wa KTV TZ Online, unahisi ni ipi njia sahihi inayoweza kufikiwa na kuwawezesha wanawake wa Zanzibar katika kujikwamua na umasikini? Tutumie maoni yako kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.